Mambo vipi mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuonesha kuchukizwa sana na kitendo cha LULUDIVA kutaka ku revenge, kutaka kulipa kisasi kwa video ambayo Mange Kimambi aliweza kuiachia ya LULUDIVA. Kwa LULUDIVA bwana, kuna mtaalamu hapa, yeye anasema ni mtaalamu wa IT, ambapo Mange Kimambi amepost hapa DMs za huyu mtaalamu wa IT akiwa na chat na LULUDIVA, ambapo mtaalamu wa IT anasema mimi ninazo picha za utupu za Mange Kimambi zitengeneza kwa kuedit, yani maana yake amezitengeneza tu, sio za kweli, ameziedit, ni picha za watu lakini ameziedit edit kwa zikaonekana kama za Mange Kimambi. Kwa sasa huyu IT anaomba pesa malipo kwa LULUDIVA, na LULUDIVA akakubali fast, akasema nitumie hizo picha nitakulipa vizuri sana. Hautaamini, nitakulipa vizuri sana, hautaamini. Na Mange Kimambi bwana akaja akasema LULUDIVA ni zero brain, sijapata kuona. Hebu ona mtu kamfata kumwambia kafeke picha zangu za uchi anataka kumuuzia, eti na yeye fasta anataka kunizinunua. Mjue LULUDIVA baada ya mimi kuachia ile clip yake alimtafuta dada yake, yule dada yangu Loveness. Loveness ndo akanikataza kabisa kupost issue yoyote ya LULUDIVA na Mama Wema Sepetu. Dada yangu ona sasa. Anasema mtu uliyemtetea ye mwenyewe kumbe yuko vitani na mimi. Anajichekesha kwako. Anasema hebu lakini kumbe anatafuta za kwangu aziachie. Mtoto nyoka sana huyo. Nimechoka kabisa. Next time ajiue tu akitaka. I don't care. Maana ye mwenyewe mbona ye mwenyewe anatafuta picha zangu aziachie. Anasema kwamba je, mie nikishajiua alafu kumbe ana hela Maskini alitoa ofa ya milioni 2 nisiposti tena kuhusu mavideo yake, nikasema sipokei pesa mtu ili nisimposti. That is like extortion and it's illegal. Anasema sitaki kufanya chochote ambacho huku kwetu Marekani ni illegal. Anasema kwamba nikiamua kusamehe nisikuposti it's free. Sipokei hata senti 5 yako. Alafu 2 milioni kwangu kwa sasa ni kama mtu aseme synapse buku. Anasema haina thamani yoyote ile. Anasema kwamba sasa kunilipa mimi ndo hiyo sasa ile pesa kunilipa mimi aliyotaka kunipa mimi ndo hiyo hiyo anataka kuitumia kununua picha zangu za utupu. Anasema mtoto mbwa sana huyo, mbwa mwitu, unaona bwana. So hizo ni huo ni ujumbe wa Mange Kimambi ambao akaweza kuposti. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba we Mange Kimambi, fanya yote unayoweza ila ujue malipo ni hapa hapa duniani. Anasema lazima ulipe na kabla hujafa. Anasema kwamba na haya yote unayofanya wewe unajikuta una dhambi, si ndivyo? Anasema kwamba wanadamu wote tumeumbiwa dhambi. Anasema kwamba mimi machozi ya hao watu uliowadhalilisha atakudondokea wewe na kizazi chako, na siku hiyo ndo utaelewa maana halisi ya karma hii. Karma is a b. Yakaja akasema kwamba muda mwingine tutumie akili jamani. Mange Kimambi ndo aliwatuma wakajirekodi, au Mange Kimambi ndo aliwatuma wakajichokonoe. Anasema Mange Kimambi yeye ana expose tu, ni kama gossiping girl. Anasema kwamba ila wasanii waende, ili wasanii waende sawa na maadili. Mtu akikuta mavideo yake huku hawezi kurudia ushenzi tena. Anasema kwamba Mange hawa wasanii wenyewe ndo wajinga, hata msimsingizie Mange wa watu, yeye kafanya kuanika tu. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani, ni ya hao washenzi wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile. Anasema kwamba alafu anaona ni normal. Anasema wao ndo watalipa hapa hapa, lakini sio Mange. Asante studio. Kwa sababu kwamba nyewe mnaosema Mange atalipwa, sijui laana itamfuata. Mbona hivi kwamba anasema nyewe mnaosema Mange Kimambi atalipwa, sijui laana itamfuata. Anasema hivi mbona hebu ngoja niwaulize swali. Mbona nyie mmekuja huku kwenye app yake, ina maana hamuogopi kupata laana na hayo malipo? Anasema hebu Watanzania acheni unafiki, alafu Damange wewe endelea kuwanyosha, maana hujawatuma waposti ama video yao kufanya maujinga yao. Anasema kwamba wakome mbwa hao. Mwingine akaja akasema kwamba ni life personal yao. Anasema kwamba kujirekodi yeye nani alimtuma aposti in the first place. Anasema hebu acha kutetea ujinga, siku ukikuta uchi wa ndugu yako yoyote huku, hapo ndo utaelewa maana kulani ni nini. Anasema kwa hiyo akiposti ndo hawarudii. Anasema kwamba mwizi anapigwa nusu kufa na anarudia kuiba. Nyoka ni nyoka tu, hawezi kuwa mamba. Anasema wewe kama ndo tabia yao, hata kama wasipostiwe kwenye app watafanya tu. Anasema kwamba kwa sababu ndicho walichokizoea. Mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi eti mimi nikishajiua je? Anasema kwamba wewe umeshindikana haki. Anasema kwamba kumwanza umwanze wewe, alafu yale yale akikufanyia wewe unaona unaonewa. Kwa sababu kwamba si uposti tu ama video unakaonoa ya nini sasa? Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumbe na wewe uko nazo. Mwingine akaja akasema kumbe na wewe uko nazo hizo video chafu sasa. Mwingine akaja akasema kwamba lakini Mangenita eti kwamba nilikwambia. Anasema kwamba tumalizane naye jumla jumla, posti hadi zile za threesome yaishe. Anasema kwamba zile za wote wote. Anasema kwamba yeye na mama yake wote tumalizane nao jumla jumla. Anasema kwamba lakini ulikataa. Anasema kwamba wacha kutokee puani. Mwingine akaja akasema kwamba isee, yani na yote yaliyomkuta bado ana cheat. Kwamba na yote yaliyomkuta bado ana chat na watu kifarafara hivyo huko DM. Anasema badala aishi kwa password sasa hivi, badala aishi kwa password sasa hivi, maana watu wapo kazini kuchafulia watu ili wapate pesa. Anasema kwamba ila yeye anaingia kingi kihovyo sana. Mange Kimambi kama vipi tupostie tu, sisi tule part 2. Mwingine akaja akasema kwamba du, achia part 2 bwana, ile video yake uliotuahidi dada Mange kwamba utamkomoa. Mwingine akaja akasema kwamba ujue mtu anaweza kuedit chatting nazo. Mwingine akaja akasema kwenye hiyo milioni 2 dada Mange, nitolee hapo 300,000 nilipe kodi alafu nifanye biashara. Nimekuwa single mama. Nimekuwa single mama kwa muda mrefu sana. Anasema story nitakuletea baadaye. Mwingine akaja akasema kwamba akizingua mlipue tu, alafu kumbe kuna watu unawaheshimu. Sikutegemea wewe ukiamua chako hakuna kukuzuia. Anasema hongera sana kwake dadako Loveness, maana unampenda sana. Haya bwana.